Hujambo na karibu katika rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Ubone kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mahojiano maalum. Msuya ataja mbinu mpya kupaisha uchumi, asema ujamaa si chanzo cha uchumi kuyumba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ndege ya mizigo kupenyeza bidhaa masoko makubwa, habari katika ukurasa wa pili. Bajeti kuu mikononi mwa bunge, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Chongolo awajia juu wanaochelewesha miradi ya Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ndugai alia wanafunzi kugeuzwa house girl, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wabunge EALA wahadharisha ubaguzi uwekezaji wa bandari, habari katika ukurasa wa 3. Mgodi wa dhahabu wafungwa, undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni sakata la bandari kutinga kortini. Mwanasheria maarufu asema hakuna namna nyingine, Profesa Tibaijuka atia neno. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Hospitali iliyojengwa miaka 45 iliyopita kuanza huduma Julai, ukurasa wa 21 kuna undani wa taarifa hii. Matumaini mapya upandikizaji mimba. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili MNH inatarajiwa kuanza huduma ya upandikizaji mimba kupitia maabara Novemba mwaka huu baada ya mchakato muhimu kukamilika. Habari katika ukurasa wa 20. Wananchi wawatwisha wabunge zigo la bajeti, habari katika ukurasa wa 22. Mahindi yazuiwa yakipelekwa nje ya nchi, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika vikongwe wa miaka 102 na miaka 90 wafunga ndoa, habari katika ukurasa wa 3. Viongozi 7 wa Afrika watoa vigezo 10 suluhu Ukraine, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia kuna wengi bajeti ya 2023 2024, apongezwa kwa kubariki mikopo ya vyuo vya kati, waanika walivyokuwa wakiteseka, wananchi waendelea kufunguka, habari katika ukurasa wa 4. Chongolo azidi kutema cheche, habari katika ukurasa wa 4. Wafanyakazi wa ndani 165 waokolewa nchini, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yavuna bilioni 113 uwekezaji wa kimkakati NMB, habari katika ukurasa wa 8. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni serikali kuendeleza mpango wa ufugaji wa kisasa, habari katika ukurasa wa 5. RC Songwe aagiza vigogo wawili kupatiwa ulinzi, habari katika ukurasa wa 9. 41 wauawa katika shambulizi la shule Uganda, habari katika ukurasa wa 19. RC atoa siku 7 kampuni ya tumbako kulipa wakulima bilioni 20, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni upandikizaji uume, 40,000 wasaka elimu hospitali ya Mkapa, madaktari bingwa wafafanua ufanisi, wasema ni suluhisho wenye shida ya nguvu za kiume, habari katika ukurasa wa pili. Hoja 10 kutikisa mjadala bajeti ya serikali 2023 2024. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. Mbowe aenda Uingereza na hoja nyeti ya kidemokrasia, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Askofu Pengo atoa angalizo uendeshaji wa bandari, habari katika ukurasa wa 3. Mwanafunzi wa UDOM alimtumia ujumbe mama kabla ya kuuawa, habari katika ukurasa wa 4. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika Majaliwa serikali imesikia kilio kodi taulo za kike, habari katika ukurasa wa 4. Chongolo alia na mila kandamizi kwa jamii, habari katika ukurasa wa 5. RC polisi wavamia harusi na kutibua ndoa ya mwanafunzi, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Mayele aomba kuondoka Yanga Sports Club, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni migogoro ya ardhi kufyekwa. Waziri Mabula andika mkakati jinsi wizara ilivyojipanga kumaliza misuguano na kutoa hati kwa gharama nafuu nchini. Awatangazia kiama matapeli wa ardhi na kufichua neema kubwa kwa Watanzania wanaoishi nje ya nchi. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Vikosi vya SMZ vyasisitizwa kuchangia damu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. RC Mongela aonya wapigaji fedha za serikali. Mkurugenzi Jatu kizimbani leo, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika CCM yataka mbolea ya ruzuku iwafikie wakulima kabla ya Julai, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wabunge wa Afrika Mashariki waibuka uwekezaji bandari, habari katika ukurasa wa pili. Taifa Stars yanukia kufuzu AFCON, Uganda hoi kwa Algeria, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ujenzi barabara trilioni 3.7 kuipaisha Tanzania kimataifa, zitafungua fursa za kiuchumi mapato, habari katika ukurasa wa 3. Babu wa miaka 102, bibi wa miaka 90 wafunga ndoa, habari katika ukurasa wa pili. Tamwa wampongeza Rais Samia, habari katika ukurasa wa 3. Polisi da yahadharisha maandamano, wapiga stopo, habari katika ukurasa wa 4. Wabunge EALA waonya kauli za wanasiasa ubaguzi, wasema zinaweza kuhatarisha utulivu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Rais Samia atoa milioni 5 kumwenzi Chifu Mkwawa, habari katika ukurasa wa pili. Chongolo afunguka kero ya maji, aibana Duwasa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uhuni CWT, rais wa chama cha walimu Lea Ulaya, katibu Maganga waita baraza feki la chama hicho, awasimamisha viongozi wenzake akiwemo naibu katibu mkuu wa chama. Walimu waiomba serikali kuingilia kati na kuwamulika viongozi hao kwa ufisadi, habari katika ukurasa wa 4. Chongolo atoa maagizo mazito kwa Wizara ya Fedha na Kilimo, habari katika ukurasa wa 4. Kauli za kibaguzi zikemewe, uwekezaji bandari, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni live na Mwanaspoti. Nabi afichua siri, amtaja Ibenge Yanga, eleza alivyoibana Simba Sports Club. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11 wa gazeti hili. Simba mwendo wa kimya kimya, golf nako kumekucha, Arsenal mpya moto. Lakini pia gazeti hili limeandika Stars bado kidogo AFCON. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti, matokeo ikiwa ni Tanzania 1 Niger 0. Mwanaspoti limeandika mtoano TPL leo, Mashujaa versus Mbeya City, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Gazeti Mwanaspoti linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.